Hello guys, good evening, good morning, good afternoon and good night to those people who are experiencing night at this particular time. Yeah, nimetembelewa hapa na wageni na nimeonelea ni vizuri ya kwamba nikaweze kuwajulisha ya kwamba nimetembelewa hapa na wageni. Actually, Mr. Stupid naye sio mara yake ya kwanza kuja hapa. Alikuwa na maumivu na kwa sababu pia alikuwa na maumivu ikabidi ya kwamba a request usaidizi wa afisa mwenye ataweza kutusaidia hii kazi, na pia ujue ya kwamba tulikuwa tunataka mtu ambaye angeweza kufanya kazi kama tunaita nini, kama polisi ambaye
Very intelligent officer.
yeah, yeah, so tulikuwa tunataka mtu ambaye atafanya kazi chini ya maji kama secret agent ambaye hataweza kujulikana virahisi. So we made a request na tukaandikia Vigilance House pia nikaandikia ofisi yangu yetu hii pia nikaweza kuandika no, so tuliweza kujibiwa and afisa aliponiambia kwamba anakuja na wao kwa sababu they reported to specific and various police stations na so walipelekwa penye Officer Stupid ako. So actually Officer Stupid bado ako na maumivu kidogo, hajapona vile, na najua Mungu ni mwema, na by the way, Officer Stupid, hao watu wanakupenda sana na wanasema unafanya kazi mzuri.
Thank you. Thank you.
Yeah, so ningependa tu tukaweze kufanya tu ka introduction kidogo na wao tuweze kuwajua, hata kama tutakuwa tunakutana majina yao ambayo wanatumia ambayo ni majina yao, kisha na ile ambayo labda watakuwa wanatumia, kwa sababu unajua ya kwamba huyu msichana oh, pole afisa, nimezoea kukutana na wasichana so na bado wewe ni msichana mrembo na pole, unajua afisa anatakanga anaitwa afisa ama mkubwa ama afande. Yeah, yeah.
Madam.
So pole sana madam kwa kuita msichana.
Madam.
Najua wewe ni afisa wa polisi na najua tutafanya kazi vizuri. So wacha nipatie afisa Stupid awasalimie na pia na akaweze kututambulishia hawa, ndio tukaweze kuwajua, ndio tujue ni kazi gani tunaenda kufanya kuanzia siku ya leo na kuendelea. Karibu sana afisa.
Hello guys. How are you now? Tuliweza Mr. Dennis aliweza andika barua kupatiwa askari wa kusaidiana hii kazi juu si kazi rahisi na ni kazi inachukua muda mrefu, na kama peke yangu siwezi fanya kazi peke yangu, lazima nikuwe na msaidizi wa kusaidiana ule mtu anaaminika, na tuliweza patiwa maafisa wawili, mwanamke madam na gentleman hapa anaitwa Afande Nyakundi. Madamu atajieleza, na huyu ndio tumepatiwa kama intelligent officer ule wa kwenda huko kama ule dem anaweza tupatia habari kamili ya hao watu.
Undercover.
Yes, baadhi ya hao watu, ule OCS kweli anapenda wanawake, na mimi sikuitisha ule, nimeitisha ni ofisa ule ni dem madam mdogo, si madam kubwa sana.
Okay.
Yes, ndio nikapatiwa madamu hapa, tukakuja kwako. Sasa ni hawa wanaweza jieleza kwa majina yao, hiyo ingine nitakuongelesha tukiendelea.
Asante.
Yeah,
Yes, sijui tuanze na ladies first ama men first.
ladies first.
Okay. Karibu sana Madam Officer.
Asante.
Hapa ndi ofisini mwetu na Ukiwa unakuja, ujue umejitoa mhanga, kwa sababu kuna risks mingi ambazo tunazipitia, kuna mambo mingi ambayo inatupata, inakumbana. Si unaona mguu wa afisa bado haijakuwa sawa, ni aliumia kwa sababu tulikuwa tuna protect life. Na si ati aliumia ati alipigwa risasi ama alidungwa. Alijidunga kisu yeye mwenyewe kwa mapaja yenye mimi ilinishinda, ndio tukaweze kuokoa life, kwa sababu hata sisi kuna jinsi ambavyo tunaenda kucheza jinsi unavyocheza. So ni jambo la maana ya kwamba ukaweze kujua kwamba hii kazi sio rahisi. So bila kusema mingi, nitasema mingi nikishakujua, nikishawajua nyinyi nyote, nihakikisha kwamba mko sawa, ndio naweza nikawaambia mambo mengi. So karibu sana, tuelezee wewe waitwa nani, umekuwa katika kitengo gani, na umekaa kwa police force kwa miaka ngapi? Karibu sana.
Asante. So guys, mimi naitwa Officer Leila. And yeah, naitwa Officer Leila and nimekuwa nikiwork na kwa hiki kitengo cha officers for like I'm about to get 10 years now kwa hii kazi, and I know I'm professional for what I'm doing. So yeah, I think it will be nice kufanya kazi na nyinyi guys.
Asante.
Yes.
Karibu sana.
Thank you.
Aha.
Kwa majina naitwa Officer Nyakundi. So mi nimekuwa katika kitengo cha crime and also cyber crime unit. So of late kumekuwa na issue mingi mingi. So niliamua nishirikiane na afande mwenzangu hapa kumsaidia katika mambo yaliyotokea. So nimekuwa kwa service for the last 7 years, of which I hope mambo itakuwa sawa tukiwa pamoja, because mtu mmoja kusema kweli, it's very hard. Yeah.
Asante sana.
Karibu.
So kabla hata tujaendelea, umejua mimi sasa hivi venye mambo yapo, trust issues, I hope hamtaichukua vibaya, kwa sababu umejua nyinyi mko kwa department nyingine, mimi niko kwa nyingine.
I think kabla hujaendelea sana, Afande Nyakundi, nimefanya kazi for almost 2 years and a half.
Ukiwa na yeye.
Yeye, nikiwa na yeye. Ni mtu tulikuwa tunaenda na yeye. Na nilikuwa namtrust. Na vile tumekaa na hizo siku mbili hapa, tatu, nne, sijaona akiwa na maneno.
Okay.
Na ile best ya kazi, ile kujituma, ako nayo kwa roho. Madam, ndio sijaifanya kazi na wewe. Ile kitu iko hapa ni moja, naona tu venye ulikuja ukapata mwenzako mlikuwa mnafanya na yeye, Rotich. Nikaona hata Rotich si mbaya. Ni mtu naona ni kama mnajuana sana.
Oh, kuna mtu alipata huko kwa station anaitwa Rotich.
Walikuwa Wanafanya kazi na yeye.
Okay.
So tukakuwa nikaona si mtu mbaya. Unaona? So na vile tumeongea na wao, unajua lazima hata mimi niwa examine kidogo, kama tunaweza enda hiyo mission, kama ni watu failures, siwezi enda kazi na wao. Juu obvious, hii vita ni ya wakubwa wa serikali.
Yeah.
Na tumeambiwa tukusaidie. Yeah.
Asante.
Although, I think mliambiwa mimi niliumia nikiwa kwa kazi yenyewe, mimi mwenyewe nilistab kisu ya hapa juu niweze rescue maisha ya mtu. Na si rahisi kujitoa mhanga hivyo, uumie, lakini kwa kweli ilifanyika hivyo. Na hii kazi ni kujitolea. Mnasikia? Yes, kujituma kwa kazi ni kujitolea na kufanya kazi kwa bidii. Unajua kwamba mahali umekuja, si ati ile kitu mnapata, ati unapatiwa kitu kidogo, uharibie mtu mwingine maisha, hiyo naye hapana. Sawa? Najua sijui, mimi hakuna siku utaiona nikipanga laini kwa huko kwa machang'aa, kwa bangi, Nikienda huko ati tango tango, no. Hiyo hata mkubwa wao anajua. Hiyo ni laana. Yes. No believe in God. Sawa. Kila kitu ni kwa saa God tu. Sawa. Yeah. Unanielewa, madam?
Yeah.
Nini?
Yeah, so Madam Officer, kitu ambacho labda pole, najua umenielezea, lakini we ni mtu wangu, unajua na kuamini. Na hata nimewahi kuambia siku nyingi ya kwamba mimi tuliitana tu kwa sababu ya maumivu yako, juu wakati mwingine utakuwa unaenda matibabu na tukiwa tuko na kazi napata watu wa kwenda nao, na pia ule mwenye tulikuwa nataka undercover. Sijui ama maafisa wanaweza niruhusu tu nikague masimu zao.
Hamna shida.
Ah, wao ndio waniambie. Unajua sasa wewe unaweza sema hakuna shida, watakuheshimu, lakini labda simu zao ziko na mambo.
Hamna shida, hamna shida.
Hamna shida.
Yeah.
So wanaweza niruhusu nikague masimu zao.
Unaweza kagua tu.
Sawa. Niweke pin, niweke password ama wacha niweke huyu kwanza. WhatsApp umeweka nini? Umeweka password? Ndio weka tu kidole. Okay. Hey, afisa. Oh, hizo ni private anyway. Eh? Eh. Na hapo uko mrembo zaidi. Hizi afisa, hizi huwa unapiga ukiwa wapi? Kwa nyumba? Hey, hii ukitumia mtu si mtu ameumia. Stupid, najua tu natamani uangalie hii simu lakini sitakuonyesha.
Mimi sina maneno.
Unaweza angalia yangu sasa.
Haya. Hey. Acha nione message ya mwisho. Hey. Huyu ni nani umesave Naivas? Anyway, nisiingie leo maisha ya afisa mwenzangu, si ndio? Ni majina tu unrealistic, naona Mnaivas, gas, naona delivery, handman. Hapa sioni kitu chochote kibaya. But that's your, ama ndio maana ulichaguliwa kucheza hii undercover. Eh? Because mambo yako hapa naona si mbaya.
Loyalty.
Oh my God. Afisa, hii ulitumia nani?
Kwani umeingia ndani aje? Si uliona kuna zile ulikuwa nakangua?
Oh, sawa sawa.
La.
Na hii ulitumia nani afisa? Hii inakaa ni kama ni nusu nusu uchi nusu mzima. Hii ulitumia nani? Hebu nione mwenye ulitumia, labda ni mwenye tuko naye na kesi. Ah. Kwani huyu ni sponsor wapi? Poleni guys. Ah, guy, umejua nilisahau tuko kwa kamera. Pole. Uko sawa? Hizo ni private chats na mimi sitaingilia. Hiyo ni maisha yako. Lakini nakuambia pia tukimaliza hii mission, I hope utapiga magoti ni kuombea upate wokovu. Si ndio afisa?
Mm-hmm.
Think about that. Think about that because wokovu pia ni kitu ya maana. Afisa,
Yes.
huyu si mbaya vile. Naona kuna mtu analalamika hapa, afisa mwenzake ati alimkatisia kuchukua sijui kuchukua pesa, hata wahi rudi na yeye kazi. Afande, kumbe wewe ni mtu mzuri hivyo.
Mimi nakuwa
Na mimi nakuanga loyal, very loyal. Very loyal to my boss.
Naona mzee mwingine hapa anaitwa mzee.
Juu nilikula kiapo nitatumikia wananchi vizuri.
Huyu anaitwa Chege anasema kwamba si afisa, hata kama nitakupatia pesa kubwa ufiche hiyo kesi. Alafu wewe unamjibu, mimi kwa kuficha kesi siko. Okay. Alafu anakuambia please nakusihi usiniweke ndani juu hiyo case ni ya jela, maisha jela, sijui maisha jela. Anafaa kuwe jela maisha, si ndio? Si maisha jela.
Hiyo sasa vitu zingine ziko beyond, so inabidi kwa court.
Ukakataa. Okay, sawa. Hebu niende Facebook. Afisa, kwani wewe hata uingiangi Facebook?
So unajua mimi na deal na mambo ya cyber crime and all that, so niko anonymous.
Oh, uko anonymous.
Anonymous, yeah.
Okay. Okay, ni sawa. Sawa ndugu zangu.
Sawa, shukran.
Mimi niseme nimewatrust kwa sahi. Kwa sababu sina hiyo anti delete code na pia nikiweka pale kwa forensic sahi itachukua 2 days, but for now kwa sababu kazi tuko nayo mingi, wacha niseme ya kwamba ni waamini kwa saa hii na ninajua kwamba kazi yenye tutafanya ndio itakuwa ya maana. So I believe ya kwamba afisa Stupid aliwaelezea tu kidogo kuhusiana na kesi ambazo tuna deal nazo hapa. So kesi ambayo tuna deal nayo hapa are cases of prominent people, na wale ambao tuko sure nao na tumeweza kuwa grill na tunajua wako katika rada yetu ni OCS Kiplagat na huyu madam anaitwa Madam OCPD, anaitwa Regina. So Regina naye is that an introvert ambaye atokangi nje, ajui vitu mingi, ajui watu wengi. Yeye kazi yake ni kutumana na vitu kufanywa. So huyu mama kwanza ndio tulikuwa tunaomba wewe uende ujifanye kama mtu wa mkono yake wenye unaweza fanya kila kitu. Na by the way, sorry for that. Let me ask you, because ule ni mama ambaye anatumia wasichana kwa ukahaba, mauaji, kupatia watu hizo vitu sijui zinaitwa michele. Wakati mwingine anaweza kutumia katika transport ya hizo vitu zake ambazo anazosafirisha. So ni difficult kwa sababu hata mimi kuna siku tulienda na Officer Stupid mpaka kwa restaurant yake kule ni Lavington, si ndio? Ilikuwa Lavington?
Kulikuwa Lavington ingine iko hapa ya Senda.
Yeah, ilikuwa Lavington. Yeah. So tulienda kwa hiyo casino. Ilibidi ya kwamba tukaweze kufanya jinsi ambavyo thugs wanaweza wakafanya. Nakwambia huyu ndugu yangu alipewa wasichana wangapi?
Ni kujituma.
Watatu. Wasafi kama wewe tu.
Unanguzwa mahali hatu expect.
Unaona?
Tuambie. Awande.
Jamaa aliguzwa mpaka namhurumia, lakini sasa umejua itabidi tu ufanye kwa sababu ni kazi. So I don't know how you're going to do kwa sababu mwili naye ni kitu ya maana mtu kuchezea. Juu kuna wakati huyu madamu anaweza hata kukupatia mwanamume, one of his bosses, our bosses, uweze kulala nao. So sijui hapo unaona aje, how is it going to work? Because tuseme kwa mfano akupe, na umejua ukikataa tu hivi tutakuwa tumechoma big deal. So sijui kama uko comfortable having a relationship na mwanaume kinyume na hisia zako for investigations, because I believe as an officer you are trained for that, na kama ulikuwa trained for as an undercover, wewe unajua kwamba an undercover policewoman anaweza hata oa mwanaume for 6 years na wazae na hata watoto, lakini anamuinvestigate. Sio ni ukweli? So are you in a position kulala na mwanaume kwa sababu ya investigation?